Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Unakokanyaga ni hela tu, hao watu wa ardhi ni hela tu. Huyu Josephat ana majibu mabaya sana, alitaka kuniua. Wiki 2 nimekaa na ni pressure imeshuka, akanijibu nenda popote pale uweze ukapata haki yako, nenda. Mimi nikachukia, nikaenda Usalama wa Taifa, nikaonana na Samia, ndio wakanirudisha Usalama wa Taifa kunileta tena hapo sasa.
Mimi nimeishi pale kuanzia 1954. Mababu zangu wamechukua hilo eneo kuanzia 1816. Kulikuwa na serikali hii. Aliyotufidia ni nani?
Tangu mwaka 2016 mpaka leo, na hili ni swala la kisheria. Kama hawataki kutimiza hiyo sheria, kuifanyia haki hiyo sheria, wawe wazi, tutafute mbinu zingine za kufanya. Hatulali usiku, watoto wanashindwa kujisomea, wanavunjia watu milango, wanapiga kelele, hapati msaada.
Mzee, unakaa wapi?
Nakaa Nyamanoro, uwanja karibu sana na uwanja ule wa Kasiki.
Huyu nataka azisikie kelele unazozisikia wewe leo, awe kwako au aje weekend au kila siku?
Sina hakika sana, lakini pale ni kila siku isipokuwa Jumatatu, Jumanne na Jumatano.
Aje siku gani ili athibitishe na akiwa kwako?
Siwezi kusema hadharani, watabonyezana. Anifuate anione.
Haya, muone mzee hapo, chukua namba yake. Nimesikiliza, lakini nimegundua kwamba katika maeneo yote Nzenze kuna shida. Nzenze, eneo la Nzenze anakotoka kada kuna shida na hoja zake zina mashiko. Sasa kwa umuhimu huo DC alienda akatoa maelekezo, tumethibitisha hapa baadhi ya aliyoelekeza hayakufanyiwa kazi, lakini inaonekana waliokuja watu wa Nzenze ni baadhi tu, kule kutakuwa na tatizo. Lakini kulikuwa na upimaji shirikishi, lakini pia kulikuwa na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi. Kwa umuhimu huo, naelekeza idara ya ardhi mchaguane kikosi kazi kitaenda kupiga kambi Nzenze tu, mkae kule hata siku 3, mwasikilize hao wananchi, lakini msimamie yale maamuzi yaliyoelekezwa na Mheshimiwa Waziri hayo hayo, kwamba kulikuwa na kamati ya shirikisha kupima, kulikuwa na kitu gani, waziri alisemaje, serikali inafanya kazi hivyo. Kwa hiyo muende Nzenze mkakae kule hata siku 2-3, mitaa hiyo yote mwasikilize wananchi, kwa sababu hapa wengi wametoka huko na wanalalamika. Kwa hiyo nimechukulia kama mfano kwamba eneo hili litakuwa na shida.
Kwa majina naitwa Matthew Mwandu Kazumali, ni mkazi wa kata ya Buswelu, na nimefurahi sana kwa ujio wa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Amos Makalla, namna anavyoendesha kutatua au kupata kero za wananchi, hususan kwa leo katika ofisi ya mkuu wa wilaya hapa. Kwa kweli nimependezwa nayo. Moja ya mambo ambayo nimejifunza ambayo kwa kweli ni mwananchi kusema kero zake hadharani. Na kiukweli kilichonifurahisha hasa kero ile ya eneo la Busenga kule ambako mtu mmoja amejenga, amezuia wanafunzi wasiendelee na masomo na kujenga ukuta ili watoto wasipite. Na hili jambo limesemwa mbele ya Mheshimiwa Amos Makalla na kulitolea maamuzi. Lakini cha kushangaza ni kwamba pamoja na hayo bado kuna watu ambao hawakutekeleza agizo la mkuu wa wilaya, maana alifika pale na kwa sababu hiyo akatoa agizo ujenzi huo usimame au taratibu zingine zisimame mpaka pale tamko au ufumbuzi wa eneo lile utakapokuwa unaendelea. Lakini kwa kikao hiki hata mkuu wa wilaya alishangaa, na ndio maana nimefurahi kwa Mheshimiwa Amos Makalla namna ya kushughulikia na kutatua au kusikiliza kero za watu ana kwa ana, kwa kweli inaleta maana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi.
Tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.